Shirika la ustawishaji kilimo cha majani chai KTDA linatafuta shilingi bilioni 3 kutoka kwa Wizara ya Fedha kugharamia ununuzi wa mbolea ya bei nafuu ambayo itasambazwa kwa wakulima wadogo wa majani chai humu nchini. Shirika hilo limeagiza mbolea ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9 ambayo itaanza kutolewa kwa wakulima wadogo wa majani baadaye wiki hii.
Shehena ya kwanza ya tani milioni 1.8 za mbolea iliyoagizwa kutoka Russia iliwasili humu nchini siku ya Jumamosi, huku shirika la ustawishaji kilimo cha majani chai KTDA likiazimia kusambaza mbolea hiyo kwa wakulima wadogo wa majani chai baadaye wiki hii. Hata hivyo, shirika hilo linahitaji shilingi bilioni 3 kutoka kwa Wizara ya Fedha ili kununua mbolea ya bei nafuu kabla ya kuamua bei ambayo mbolea hiyo itauziwa wakulima.
We are compiling the full cost, and you are aware the cost has gone a little bit higher, but we also sought the government to help us with the subsidy. When you do all the costing, by the time the fertilizer will be getting to factory, they will be told the absolute amount it will cost per bag.
Shehena inajumuisha mifuko 820,000 ya mbolea ya uzani wa kilo 50 ambayo itasafirishwa kupitia reli ya kisasa kutoka Mombasa hadi Nairobi, ambako itapakuliwa na kusambazwa.
The other one is going to be 940,000 bags. This is 820,000 bags.
Shehena ya pili ya mbolea inatarajiwa kufika humu nchini wiki ya kwanza ya mwezi Septemba na inajumuisha mifuko 471,000 ya uzani wa kilo 50. Kwa sasa mfuko wa mbolea wa kilo 50 unauzwa kwa shilingi 7,000 katika baadhi ya maeneo ya humu nchini baada ya bei hiyo kupanda duniani kutokana na mzozo baina ya Russia na Ukraine.